Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bwana, Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana ama amekuwa akitikisa vichwa vya habari katika info za entertainment mara baada ya kuexpose ama kuexpose ile issue nzima ya kusign out ama kuondoka WCB, lebo ambaye imemfanya yeye ametoka malebo ambaye imemtoa Harmonize. Bila shaka inafahamika kwamba Harmonize alichukuliwa na DiamondPlutnumz na aliweza kutoka akiwa chini ya lebo ile pale, lakini amekuwa akigonga vichwa vingi vya habari na wale watu mbalimbali ambao wamekuwa akimfuatilia ikiwemo mashabiki zake pindi pale aliposema ama iliposikika tetesi za Harmonize kuondoka WCB na issue kama zile pale. Mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa ama yamezungumzwa na ye mwenyewe amekuwa akikwepa kwepa, lakini ameweza kuzungumza na Salim Kikeke wa BBC Swahili. Unajua amezungumza nini? Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kutupisha komenti yako chini ya video hii hapa na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, na utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Bana, Salim Kikeke alikuwa katika show moja ambayo Harmonize alikuwepo pale Milton Keynes, ambapo alikuwa ameenda kutumbuiza na aliweza kupiga naye story mbili tatu ama aliweza kumpiga interview kuhusiana na show nzima ambayo imeweza kutokea pale, na Harmonize aliweza kututonya vitu vingi sana. Of course ameweza kuzungumzia albamu yake ambayo itakuwa inafahamika kwa jina la Bongo to Lagos, ambayo yuko mbioni kuiachia ama mwisho wa mwaka huu ataiachia albamu yake. Harmonize amesema inalenga kukuza mziki wa Tanzania, ambapo mziki wa Afrika Magharibi umetanuka sana na umeweza kuhit nje, yani nje ya Afrika, tofauti na mziki wa Tanzania wa East Africa. Sasa Harmonize amesema kwamba yeye mziki wake anauita Afro East kwa sababu wale watu wa magharibi wana mziki wao ambao wanafahamika kama Afro Pop, wanaufahamu kama Afro Beats, yani mziki wa Afrika kiujumla unafahamika kama Afro Beats, na yeye akaamua kuita wa kibongobongo Afro East ama ule mziki wa Afro East ameuita hivyo. Sasa ameweza kuzungumza kuhusiana na albamu yake ya Bongo to Lagos itakavyokuwa na ishi kama zile pale, na of course tumeweza kumuona Harmonize amekuwa akipiga featuring ama collaboration na wasanii mbalimbali kutoka pale Afrika Magharibi, inamaanisha Nigeria na nchi zingine ambazo ziko karibu mwa ukanda ule pale. Harmonize ameweza kufanya collab nyingi sana na wasanii wengi sana na ameweza kutoa nao ngoma. Sasa aliweza kuzungumza na kuongea issue nzima ya albamu yake na kuhusiana na itakavyokuwa ama show zake ambazo amepanga mwaka huu. Amesema kwamba ingekuwa amejipanga hii show ya Milton Keynes angejaza watu wengi, lakini hii hapa ametangaza siku mbili tatu na ameweza kupiga mpunga, yani watu wameweza kujaa. Bwana Harmonize aliweza kuongezea mara baada ya kuulizwa kuhusiana na swali lake, ambapo watu wengi bado hawajapata mwafaka wa kile kitu ambacho wanahitaji kukisikia kutoka kwa mwanamuziki wao ama kutoka kwa mtu ambao wanamfuatilia. Hapa namzungumzia Harmonize. Aliweza kuulizwa kuhusiana na swali zima la yeye kujitoa ama kuondoka WCB, akaambiwa aweke wazi, yani aweke wazi wale mashabiki zake jinsi ilivyo ama ikoje ikoje, lakini kwa bahati mbaya ama naweza nikasema Harmonize yeye kiufupi swali hilo hapo alisema kwamba siwezi kulizungumzia kwa sasa. Bana, haijafahamika ni kitu gani ambacho kipo chini ya carpet ama kuhusiana Na mchongo huu hapa wa Harmonize kuondoka WCB, kwa sababu umekuwa na kigumizi sana. Watu wengi wamekuwa wakishangaa ama wakijiuliza kuna kitu gani ambacho bado hakijakaa sawa ama kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia. Harmonize alikataa kuzungumza kuhusiana na kuondoka WCB, lakini tunavyofahamu kwamba Harmonize yuko mbioni kuondoka WCB. Hichi kitu alishawahi kuthibitisha Sallam SK ambaye ni meneja wa WCB na ni meneja wa DiamondPlutnumz, ambapo alisema Harmonize moyo wake hauko WCB, lakini kimakaratasi bado yupo WCB. Na aliweza kusema kwamba Harmonize yuko mbioni ama anafuata taratibu zote za kuterminate ama kuvunja mkataba legally ili aweze kuwa free na kuondoka WCB. Kuna vitu vingi sana Harmonize ambavyo amevipata kupitia WCB na pia anashirikiana na WCB. Of course tunafahamu Harmonize ana production yake ya video ambayo inafahamika kama Zoom Production, lakini sio ya kwake pekee, ni ya kwake na DiamondPlutnumz. Hicho kitu pia alishawahi kukizungumza Sallam SK. Sasa Harmonize aliweza kukataa swali hilo hapo na kusema kwamba hawezi kulizungumzia. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wewe unaweza ukasemaje kuhusiana na issue hii hapo? Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila shaka kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukitupisha comment yako. Lakini kwa kumalizia malizia tu, tunafahamu kwamba katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize, mwanzo tulikuwa tunaona kabisa signed under WCB for life na issue kama zile pale, lakini hivi sasa bio yake imebadilika. Wewe mwenyewe unaweza ukajionea, ama kama bado hujawahi kugundua hicho kitu, unaweza kwenda katika akaunti yake na ukaangalia katika bio yake kitu alichokiandika. Bio ameibadilisha kabisa, imekuwa tofauti na ya mwanzo. Ebana, mimi I go by the name of SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma ukinifollow mimi hapa. Mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia maucho, yani bye, ciao.